Kwamba tukija hapa duniani tutakuwa chini ya amri zake na makatazo yake tutaacha, yani tutatii amri zake, tutatekeleza kila aliloamrisha na makatazo yake yote tutaacha. Tulikubaliana naye Allah. Kuja huku tumebadilika, yani mtu hii dunia anaona kama sehemu ya kuishi daima, basi anajiona yupo tu, anasahau hata huyo aliyomleta anamsahau. Anajiona kama alizuka tu akawepo tu hapa, kasahau hata wazazi wake wawili kawasahau, kama ndo walosababisha yeye kuwepo hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yaani kajiona kama alikuwa vile vile tu, hajawahi kupitia katika utoto. Subhanallah. Ukimwona mtu anawadharau wazazi wake wawili, basi na Mungu hawezi kumheshimu. Manake ukitaka ukiwaheshimu wazazi wawili na Mungu utamheshimu. Maana wazazi wawili ndio wanakujua wewe toka ulivyokuwa si lolote si chochote, wakakutunza tunza mpaka ukawa lolote na ni chochote. Ukiwapuuza wale, basi hata huyo aliyeumba kila kitu lazima utampuuza tu. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi, na wanayakata, yani wanakata mawasiliano na yale ambayo Mungu aliwaamrisha kuyafanya, hawayataki kabisa. An yusala, hawataki kufungamana nayo yale mambo ambayo Mungu aliwaamrisha kuyafanya. Wayufsiduna fil ard, na wanafanya uharibifu katika ardhi. Nyinyi msidhani ufisadi ni kudhulumu tu pesa za wananchi. Ufisadi ni mambo mengi. Hata kuwazuia watu wasitekeleze haki ya Mungu wao ni ufisadi wa hali ya juu. Tena huo ndo ufisadi mkubwa zaidi. Sasa kama leo hivi namna wanawake wanavyotembea uchi Kariakoo, mimi nikapita pale Mwanamboka, naweka petroli kwenye ile petroli station ya Mwanamboka, natoka tu napitia hii njia ya vumbi huku, na wakuta watatu wananifuata, watatu wanawake, mwezi huu wa Ramadhani juzi, wanataka kuniuzia. Haya, mimi nataka kununua mwezi wa Ramadhani wote huu, hata kama ingekuwa mwezi wa kula mchana mimi sinunui, wanataka kuniuzia. Wallahi alazim. Majuzi nilikuwa na mke wangu wakaogopa. Juzi nilikuwa mwenyewe wakanifuata bwana, nikazidisha mwendo. Nikaenda zangu. Wanataka kuniuzia mzee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe ndo utajua watu hawamuogopi Mungu Sheikh. Tena wengine ni Waislamu wale, lakini Uislamu wa jina tu, hawajui thamani ya Uislamu, hawakusomeshwa dini yao, hawakulelewa Kiislamu. Na wakati mwingine sisi ndo tunawaharibu watoto, sisi wazazi ndo tunaharibu watoto. Wewe umerudi unaishi mwenyewe, unasema unaishi kizungu, umerudi kazini umevaa bukta yako na singlet, na mkeo kavaa kitu kinaitwa kitopu na kimini, kitopu na kimini. Mmekaa sitting room mwangalia TV, wamesemea watu wa Tanga, mwangalia TV na watoto wenu wapo, wengine washabaleghe, wanaona baba na mama wako vile, basi na wao wataishi vile vile walivyokukuteni nyinyi wazazi wenu. Wayanshau nashiun alfityanu minna ala ma kana awadahu abuhu, watafata vile vile tu Sheikh.
Alafu matokeo yake unaanza kulalamika. Baada ya kusikiliza mawaidha kidogo, ukawa umeingia msikitini, unaona aibu tena, ndo unajua watoto wabaya kweli, watoto wanatuharibia kabisa tabia, wamepinda. Umeanza kupinda wewe. Wewe mzazi mtu ndo umepinda na wao ndo wanapinda. Nyoka we uone kama hawajanyoka. Lakini tunatakiwa si tuanze kunyoka kabla wao hawajapinda. Lakini tusiponyoka sisi, wakipinda wale, mtihani kweli kuwaweka sawa. Naam, watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu? Sisi tulikuwa maiti, na umauti wa kwanza kabisa tulipokuwa mbegu za uzazi. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Inaonyesha hii kwamba kifo kilitangulia kabla ya uhai. Kifo chenyewe wataalamu wengi wa Kiislamu wanasema ni zile nutfa, matone ya mbegu ya uzazi yale ndio yamekufa, alafu baadaye Mwenyezi Mungu akayahuisha. Yaani sisi tunaulizwa na Mwenyezi Mungu, vipi tunaleta jeuri, tunamkufuru Mwenyezi Mungu, tunakuwa hatueleweki, hali ya kuwa tulikuwa wafu akatupa uhai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum, kisha anakuueni, thumma yuhyikum, kisha anakuhuisheni tena, thumma ilaihi turjaun, kisha kwake mnarejeshwa. Watukufu wa Islamu, kila mmoja katika sisi hapa ukimuuliza kama katokea Mbeya au Shinyanga au Tabora au Morogoro, mkoa wote Tanzania, au labda katokea Unguja au Pemba, ukimuuliza mtu labda katokea Pemba, Wete ikoje? Wete ikoje? Unaiona hapo kwa jicho la fikra? Anakwambia naona mpaka kwa Sheikh Muhammad Baucha Pemba, mshelsheli pilau. Anaona kwa jicho la fikra Pemba ilivyo, anaiona kabisa, anaileta kichwani. Na ukimuuliza kama katoka Rufiji, anaiona kabisa Rufiji ilivyo, Ikwiriri ilivyo, Ikwiriri, Kibiti, Utete, Muhoro, anaziona kabisa. Sasa we muulize kule ulikotoka mpaka ukawa hapa duniani unakuona? Hata profesa hapo lazima anyamaze tu, hakuna mtu anaona hapo. Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Hakuna mtu yoyote anaweza kuona hapo, hata mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri, ndio vyeo vikubwa hivyo duniani, mheshimiwa rais, hakuna mtu anaona hapo. Kule alikotoka, kule alikozaliwa, kule anakujua, na akikaa hapa anaona kabisa kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Lakini kule tulikotoka mpaka tukawa hapa duniani hakuna mtu anaona. Kwa sababu gani? Kuntum amwata, mlikuwa mmekufa, mlikuwa wafu. Kwa hiyo maiti hawezi kukumbuka. Fa ahyakum, Mwenyezi Mungu akatupa uhai sasa. Tangu tumboni mwa mama zetu baada ya miezi 4 tulipata uhai, mpaka leo tuko hai, walillahi alhamdu. Basi na tukitoka hapa tukienda akhera tutakumbuka duniani ilikuwaje.
Historia huwa inajirudia. Hivi tulivyokaa hapa msikitini, tukienda akhera, mmoja wetu akienda akhera hapa, labda ndio muda umefika, mfano labda mimi hapa muda umefika, bwana mkubwa akishatumwa kuja kunichukua, basi nikienda akhera, hii picha ya hapa yote itakuwa inanijia. Nilikuwa kigogo mimi, huku mbele kulikuwa na wazee wangu, nao nitakuwa nawaona kabisa kwa jicho la fikra. Mbele yangu pale kulikuwa na Amiri Shaabani, huyu ndo amiri wa mkoa wa Manyara, huyu amiri wa tablighi ndo amiri wa mkoa wa Manyara. Alhamdulillah. Yani utakuwa unaona kabisa, unaona kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikupa uhai. Kwa hiyo Allah anatuuliza, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mlikuwa wafu, fa ahyakum, akakupeni uhai, thumma yumitukum, kisha atakufisheni tena, thumma yuhyikum, kisha atakupeni uhai tena, thumma ilaihi turjaun, kisha kwake mtarudishwa. Watukufu wa Islamu, uhai ule tutakaopewa mara ya mwisho ndo unaitwa alhayatul abadiya, uzima wa milele. Kuna watu watakuwa wazima milele, aidha motoni, wal iyadhu billah, na kuna watu watakuwa wazima milele, aidha peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe na huo uzima wa milele wa peponi inshallah. Kule ukisharudi kwa Mungu tena ndio ushapata uhai wa milele. Motoni hakuna kufa, peponi hakuna kufa. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Yani ukishaingia motoni haufi wala hupati uhai wa kustarehe, wewe uko kwenye adhabu tu. Na watu wa peponi nao ndo hivyo hivyo, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa peponi. Mkishaingia peponi, kuna malaika specially anakuja kutangaza, ya ashabal janna khuludun bila maut, alafu anakwenda motoni, ya ashaban nari khuludun bila maut. Malaika special anakwenda kutangaza, anaanza peponi, jamani watu wa peponi na kubashirieni kuwa mshajipatia uhai wa milele bila kifo, hamna kufa. Na anakwenda motoni anasema hivyo hivyo, enyi watu wa motoni, mmeshajipatia adhabu ya kudumu bila kufa, khuludun, mtakaa milele humo bila mauti, bila kufa. Allahu akbar. Kwa hiyo kuna uhai wa milele bwana, uzima wa milele, uhai wa milele. Wengine watapata uzima wa milele motoni, wengine watapata uzima wa milele peponi. Alhayatul abadiya, uhai wa milele huo. Ndo mtu anatakiwa ajitahidi sana kumwomba Mungu amnusuru na moto. Ndo maana wale watu wenye kutafakari mambo haya Mwenyezi Mungu akawasifu kwamba ni wenye akili timamu. Wale wanaotafakari kuumbwa kwa mbingu na ardhi, tofauti ya usiku na mchana, wale Mungu anawaita ulul albab, wale ni wenye akili timamu. Baada ya kutafakari maumbile haya, alafu usema wale, rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu hujaumba hivi vitu vyote hivi kwa batili, yani hujaumba kwa mchezo mchezo tu. Yani Mungu atuumbe sisi wenye akili timamu tuje tukae tu kimchezo mchezo tu? Ah, jamani, yani sisi tumekuwa kama miti. Yani unaota, unanufaisha watu matunda, unakufa, basi tena finish. Hakuna marhumu mti, marehemu mti, hakuna hata kutajwa.
Marehemu mti? Hapana ndugu zangu, sisi tofauti na miti, sisi tofauti na mawe. Sisi ni viumbe tuliotukuzwa, tuna akili timamu. Mwenyezi Mungu katuleta hapa kwa message maalum, sio kuja kukaa kaa tu hapa kama mizigo. Hatukuletwa hapa kuja kufanya fanya upuuzi tu, kushindana kwa mali na watoto. Hapa tumeletwa kuja kufanya kazi. Sasa sisi tunafanya upuuzi, lakini mwenzetu anafanya kweli. Unamjua mwenzetu mwenyewe? Maluni Ibilisi. Yeye anafanya kazi, yuko kazini kweli kweli, Sheikh. Tena anawapenda watu wazito wazito, watu wacha Mungu. Yeye hapendi watu wajinga wajinga, maana akishawapata wale waliokuwa kwenye baa, yeye hawafuati wale. Yeye anakufuata wewe unayekuja msikitini. Ibilisi hatari Sheikh. Katika mashekhe unaowajua wewe, basi hakuna hata mmoja mwenye ilmu akamshinda shaitani kwa ilmu. Ibilisi. Sema ndo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mujibu wa hadithi za Mtume tumenusurika. Ukiona mtu anafanya vurugu mwezi wa Ramadhani, nafsi yake hiyo. Huyo shetani wa kibinadamu huyo. Nafsi yake mwenyewe. Lakini mashaitani wasulsilati shayatin, wanapigwa minyororo mashetani wote wa kijini. Hapana kusumbua watu. Tena wanastukia tu wamepigwa minyororo bila taarifa. Mungu anatoa amri tu. Kuna malaika special wamekaa kazi yako wapige minyororo mashaitani wa kijini. Wanastukia tu wamepigwa minyororo mwezi mzima hakuna kutoka. Ndo sisi tunapata nusura kidogo. Basi hii nusura tuliyoipata tujitahidi ndugu zangu, labda Allah anaweza kutunusurisha. Sasa shaitani, mashaitani wa kijini wote wamepigwa minyororo, wewe tena ndo bado unaiendekeza nafsi tu, unakaa tu na kimada mpaka mwezi wa Ramadhani. Ah, jamani, kwenda kusema nini akhera? Mfano ndo usiku ushakuja kuchukuliwa, utakwenda kuambia akhera, utakwenda kusema ulilala na nani? Subhanallah, balai Sheikh. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi vilivyomo ardhini vyote, mali yenu. Katuthamini hii ardhi hii, katuumbia kila kilichomo mali yetu sisi, matunda, vyakula, miti, kila kitu kilichomo ardhini vyetu sisi. Na kweli mwanadamu katawala vilivyomo ardhini vya kwake. Thumma stawa ila samaa, kisha akatawala mbinguni Mwenyezi Mungu, yani ufalme wake. Fasawahunna sab'a samawati, akazikamilisha mbingu saba ziko sawa sawa. Allahu samad, mbingu zile kaziweka sawa, ziko saba, moja baada ya nyingine, kama unavyoona majumba ya ghorofa. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye kila kitu ni mjuzi. Mungu anajua kila kitu. Tunahangaika tu sisi, eti mtu anajifanya mjanja, anaweza akamficha ficha Mungu vitu. Mungu anafichika? Utamficha nini Mungu? Unajidanganya tu wewe, yote unayoyafanya Mungu anajua. Kama usiku unakaa uchi, alafu unachukua hirizi zile unajizungushia kiunoni, Mungu anakuona tu. Eti anachukua vitambaa viwili, kimoja cheupe, subhanallah, kimoja cheusi, anaweka huku mbele.
Chekundu anaweka nyuma huko, kavaa mairizi kiunoni na mengine humu mikononi. Yeye na wenzie kadhaa basi wanashughulika na mambo yao. Balaa hii Sheikh. Wanga watu wa ajabu sana Sheikh. Mimi nawazungumzia hawa kwa sababu wanakuwa wametoka katika Uislamu. Watoe shahada upya. Ukifanya mambo ya uchawi lazima utoe shahada upya. Hawa ni makafiri wanga. Tena makafiri haswa, watoe shahada upya. Tayari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Tunaongeza kidogo Tunaongeza kidogo aya mbili tatu mbele. Bila shaka ndo katika faida zenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupate faida. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala rabbuka, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka aliposema Mola wako lilmalaika, kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi ni mwenye kufanya katika ardhi mtawala. Nataka kumweka kiumbe mpya katika ardhi atawale ulimwengu na vilivyomo. Anakusudiwa baba yetu Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Qalu, wale malaika wakasema kumwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kumweka hapo atakayefanya ufisadi, wayasfiku dima, na atamwaga damu. Basi wa nahnu nusabbihu bihamdik, na hali ya kuwa sisi tunatakasa sifa zako na kukutukuza, wa nuqaddisu lak, na tunakusifu tunakutukuza. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu akasema mimi nayajua msiyoyajua nyinyi. Yeye alikuwa anadhani labda wao walikuwa wanadhani labda itatokea kama ilivyotokea mwanzo, maana ardhi hii ni ya siku nyingi. Viumbe wa kwanza kuishi hapa walikuwa ni majini, sio sisi. Majini kwanza waliishi miaka mingi, wakafanya uharibifu, wakafanya ushenzi, ufisadi katika ardhi hii, ardhi hii tulionayo. Mwenyezi Mungu akaleta jeshi la malaika kutoka mbinguni, likawavamia, likawapiga wengine, ikawa kama vita. Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika waje kuwatoa wale hapa ardhini. Wengine wakauawa, wengine wakakimbilia kwenye visiwa vya bahari, wengine wakakimbilia ila alghabati, maporini, wengine wakafa. Alafu wakawa wanaishi malaika hapa ardhini. Kwa hiyo kutoka majini mpaka malaika kulipita miaka 14,000. Subhanallah, miaka 7,000. Na kutoka malaika mpaka wanakuja majini, anakuja baba yetu Adam, ilipita miaka 7,000, miaka 14,000. Dunia hii ni ya zamani. Walianza kuishi majini, wakaishi malaika, alafu baadaye Mwenyezi Mungu akamleta baba yetu Adam. Sasa kabla Mwenyezi Mungu hajamleta baba yetu Adam, ndo anawapa taarifa malaika kwamba mimi nina mpango huu na huu. Malaika baada ya kugundua kwamba wale majini walifanya uharibifu, wakakompea, yani wakafanya kama kufananisha. Sisi wametufananisha na majini, na kweli sisi tunafanana na majini. Majini wanakula, wanakunywa, Majini wapo wanawake, wapo wanaume, wanazeeka kama sisi, wanaoa, wanazaa, wanajukuu. Sisi tunafanana nao kimaumbile, lakini hatufanani na malaika. Maana malaika wanaumbwa tu, hawazaliani, lakini majini wanazaliana kama sisi. Kwa hiyo kwa sababu jinsia moja, majini na binadamu, japokuwa tumetofautiana kimaumbile, wao wana uwezo wa kujigeuza geuza, sisi hatukupewa hiyo. Jini anaweza kujigeuza nyoka, anaweza kujigeuza upepo, anaweza kujigeuza jogoo, anaweza kujigeuza mbuzi, anaweza kujigeuza ng'ombe, anaweza kujigeuza mtu. Kwa hiyo wana uwezo wamepewa na Mwenyezi Mungu wa kujigeuza geuza. Kama malaika wanao uwezo huo pia, lakini malaika hawajigeuzi wanyama wa haramu kama nguruwe, mbwa, lakini majini wanaweza kujigeuza hivyo. Kwa hiyo malaika baada ya kuambiwa vile wakagundua, jinsia hii ya hawa binadamu itakuwa kama ya wale majini. Ndo wakaanza kumwambia Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kujalia mtu atakaye fanya uharibifu hapo ardhini, atamwaga damu ovyo. Ndo hizi vita vita hizi, kuuawa watu, kuuana uana. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, sisi tunatosha Bwana, tunakusifu, tunakutakasa. Ya nini uwalete hao mfano wake? Au atakuja kuleta balaa tu hao, watakuwa kama wale uliotutuma tukenda kwa timu wa pale, yani majini. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi ninayajua msiyoyajua. Sasa hapa kuna falsafa pana. Mwenyezi Mungu aliwajibu malaika kuwa anayajua wasioyajua. Ni kweli, maana katika hao hao wanadamu kuna wengine watakuwa na vyeo vikubwa kweli kweli, vinawashinda hata malaika, kama vile Mtume Muhammad. Allahumma salli. Sasa wewe unasema mimi nisiwapeleke hapo, ina maana mtume asije, asiletwe Adamu hapa ardhini, ina maana Mtume Muhammad asiletwe? Ndio Mungu akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nayajua msiyoyajua. Kuna watu wakubwa watakuja kupitia huyu, kupitia huyo mzee Adam. Sasa mimi nitakusikilizeni nyie bwana, nyie mnajua wanafanana na majini tu, watafanya ukorofi. Kuna wengine hawana ukorofi kabisa, wengine ni auliyaullah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu, mawalii kama ummati Muhammad, wote ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, ila sema wanajiharibia wenyewe tu. We mtu ummati Muhammad, mtu anaitwa mzee Ibrahimu, kachukua jina la Nabii Ibrahimu halafu anauza gongo kweli? Si mzee Ibrahimu la pale yule anauza gongo. Ibrahimu atauza gongo? Ibrahimu kavunja vunja masanamu kwa ajili ya kuidhihirisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Wewe unachukua jina la mtu mkubwa kama huyo alafu unauza gongo kweli? Eti ummati Muhammad. Allah anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kwa hiyo baba yetu Adam alikuwa ni kiumbe wa kwanza kabisa kupewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujua mambo mengi.
Kushinda hata malaika. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha akavipeleka mbele ya malaika vile vitu. Faqala ambiuni biasmai haula, Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, niambieni majina, nitajieni majina ya hivi vitu. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli kwamba Adamu na kizazi chake wataleta vurugu katika ardhi. Qalu subhanaka, malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, umetakasika ewe Mwenyezi Mungu. La ilma lana illa ma allamtana, hatuna ujuzi sisi isipokuwa ujuzi ni ule ule ambao wewe mwenyewe umetupatia. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hikima. Inshallah tuishie hapa leo, tutaendelea kesho kutwa. Kesho darsa hakuna, kesho mapumziko Ijumaa. Kesho kutwa Jumamosi inshallah tutaendelea.